The office of the data commissioner and anchored it on law.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, washikadau ambao wanawakilisha miungano ya wafanyakazi nchini sasa wanataka kufutiliwa mbali kwa mkataba wa ununuzi wa kawi ambao unalaumiwa kuwepo kwa gharama ya juu ya nguvu za umeme nchini. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, baadhi ya kampuni za kibinafsi za kuzalisha umeme nchini zinamilikiwa na matajiri wenye nafasi zao nchini, hali ambayo inafanya iwe vigumu mno kwao kuwajibika. Katibu Atwoli anasema anasikitishwa kwamba mikataba hiyo inalipwa kwa sarafu za kigeni, hali inayoinyima Kenya hifadhi ya sarafu za kigeni.
We are proposing that the spillage should be reduced, spillage or the electricity that is being used without being counted for must be reduced at Kenya Power by forthwith stopping outsourcing in regards to the maintenance and construction of power lines. They normally outsource private people to install electricity or to build those trunk lines of electricity. And these are people who are not trained by Kenya Power. And after those people having worked for Kenya Power, they are the people who involve in illegal installation of electricity. Kenya Power must have its own people, people that are trained, employed permanently without outsourcing, and making sure that the engineering instructions on provision of electricity is adhered to, not as it is today. Find cross-creasing of electricity wires in estates without somebody to make sure that these wires are, what the construction of electricity lines are constructed in accordance with the engineering instructions on electricity. Kenya Power must provide more meters. Right now we have so many people who are using electricity without meters, simply that there are no meters. And this is where we have or we lead to commercial losses by Kenya Power. Kenya Power must streamline its procurement process to hasten procurement of critical materials and remove a lot of vested interests in procurement. This one must be done. And we want also to appeal to government. Those well-connected people who own IPPs their names should be made public so that Kenyans can know them and
Mtazamaji, baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wanaoegemea upande wa chama tawala cha UDA wamewataka wana Azimio la Umoja.